Mambo vipi mda wangu wa nguvu kabisa, nina imani kabisa hapo ulipo utakuwa una enjoy show, hapo ulipo nina imani kabisa utakuwa uko fresh, uko good by the way. So tunafahamu kwamba hii hapa ni platform ambayo itakufanya wewe ujue mambo mbalimbali ya mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So ili wa kwanza kupata video zetu, usisahau kuturn on notification yako baada ya kusubscribe katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. So tunajua kabisa kila tasnia ya burudani hapa Bongo imekuwa ikitoa vipaji vikali ambavyo vinajizolea mashabiki lukuki kutokana tu na kile anachokifanya msanii husika. Ebana, wewe utakachofanya chochote tu ili mradi tu kikiwa katika ile njia ambayo iko sahihi, ile njia ambayo iko safi, ile njia ambayo wewe utawakosha mashabiki, basi tu hapo hapo wa mashabiki zako ama wa Tanzania ama mtu yoyote yule ambapo akiangalia kazi yako kwa the first time lazima tu akwambie bana, saluti sana, umeua, umenyonga, uko freshi. So katika sehemu zote duniani zinazopenda burudani, kuna tasnia moja ambayo imekuwa ikizingatiwa na kufuatiliwa na watu wa rika zote, na maanisha watoto na hata wazee, nayo si nyingine bali ni uchekeshaji. Tumeona kabisa uchekeshaji ni tasnia ambayo mtu yoyote yule anaweza akakaa chini na akaangalia. Ni tofauti na mtu mwingine anaweza akakwambia bana, mimi music sitaki. Mtu mwingine anaweza akakwambia bana, filamu sitaki. Lakini hakuna mtu yoyote duniani ambaye hapendi kucheka. Nikimaanisha hakuna mtu yoyote ambaye hapendi kuangalia wasanii wachekeshaji. Basi tasnia hii imekuwa ikipendwa na kila aina ya rika, kwa sababu mtoto atapenda kucheka, kijana atapenda kucheka, mtu wa makamo atapenda kucheka, lakini pia mzee atapenda kucheka. Hivyo basi sasa imekuwa tasnia hii ikipendwa na kila rika. So hapa Bongo kumekuwa na kukiibuka vipaji vikali sana vya uchekeshaji pia na kutoa burudani ya kutosha, kwani huwezi kuacha kufuatilia kabisa watu ambao wanafanya tasnia hii hapa, kwani hauwezi kuacha hata siku moja. Lakini pia ikiwa sasa hapa leo nakuletea makala ambayo ninakuletea wasanii watano wachekeshaji wa kike wanaofanya vizuri. Nina imani kabisa ukiwa wewe ni mfuatiliaji kabisa wa tasnia ya wachekeshaji, najua utakuwa unajua kitu gani hapa ambacho ninamaanisha, kwa sababu watu wengi hawawezi wakaelewa. Lakini hapa sasa nitakuelewesha kwamba wasanii gani watano ambao wanafanya vizuri. Hapa ni sehemu yake. Basi sasa tuanze sasa kutiririka. Naanza na msanii namba 1 ambaye ni nina imani kabisa utakuwa haujaenda mbali, na ninajua kabisa hapo ulipo utakuwa unahisi ni nani. Huyu si mwingine bali ni Asha Boko. Asha Boko bwana ni msanii ambaye tunajua kabisa jina lake halisi ni Tatu Yusuf almaarufu kama Asha Boko, ambapo ni mmoja wa waigizaji wa kike wenye kuvunja mbavu sana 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 sana. Hakuna mtu asolijua hilo, ambapo bwana kutokana na jinsi anavyotumia umbo lake kwenye sanaa ya uchekeshaji imekuwa ikimfanya azidi kuongeza mashabiki kutokana na uigizaji wake ambao uko fresh kabisa. Lakini pia usisahau kwamba amedumu kwenye fani hiyo kwa zaidi ya miaka 10 tangu alipoanza kutamba na kundi lake la Kaole Msana. Mbali na hilo vile vile bana, amesema filamu kama Kizunguzungu, Shoshan, Street Girl, Bosi Teja na Karaha, Ngekewa na nyingine. Hizo ni tasnia ama ni filamu ambazo ameweza kucheza, ambapo ameweza kuweka madoido yake mengi sana na ameweza kukosha watu wengi na mashabiki wengi. Hivyo basi tunaona kabisa huyu Asha Boko ni msanii fulani hivi wa maigizo ambaye ni always ni msanii bora kwa muda wote bana. Miaka 10 soma siala, miaka 10 Kitoto, lakini mpaka leo Asha Boko bwana akiwekwa kwenye filamu na akaambiwa akuchekeshe wewe unaoangalia, basi bana lazima uone tu hapa kweli nimechekeshwa nikachekecheshwa. So lakini msanii mwingine ambaye ni msanii namba 2 ni Tabu Mtingita. Bana unaambiwa kwa kabisa jina lake huyo msanii ni Saimba Mtingita, ambapo ndio jina lake ndio jina la kwenye kitambulisho chake, japo mashabiki wanamfahamu kama Tabu Mtingita, ambapo Tabu Mtingita bana amekuwa akifanya maajabu sana katika tasnia hii ya uchekeshaji kupitia mitandao ambako anaposti klipu za video zake. Lakini kupitia bana fani yake ya uchekeshaji imemfanya apate dili la ubalozi katika kampuni ya maziwa ya Asasi kutokea Iringa. Mbali na vichekesho vyake pia ameonekana katika tamthilia ya Kapuni ambayo inafanya poa kwa sasa. Tabu Mtingita bana amekuja kama kuwavaa wale waigizaji ambao walikuwa wanatambatamba hapo nyuma. Sasa yeye amekuja na kuonekana yuko gudi, yuko freshi, amekazia pale pale aliposhika. Bana, kusema za ukweli hakuna mtu ambaye hajui balaa la Tabu Mtingita. Ni noma sana. Yaani ukimwangalia mara moja tu the first time, hata kama ulikuwa hamjui, lakini utajua bana hiki ni kipaji kweli kweli, ni lazima ucheke. Alafu vile ambavyo anatumia lafudhi yake ya Mtwara kuweza kuchekesha watu, basi watu wengi wamekuwa wakipenda sana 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 jinsi vile ambavyo anaenda kwa mashabiki na kuanza kucommunicate nao. Basi msanii mwingine ambaye ni msanii nambari 3 ni Ebitoke, ambapo ni jina lake la sanaa, japo wazazi wake walimpa jina la Anastasia Exaveri. Bana, Ebitoke ni msanii ambaye amekuza sana jina lake tangu akiwa na kampuni ya Timamu, akiwa na wachekeshaji wengine kama Mkali Wenu, Bwana Mjeshi na Mr. Beneficial. Lakini bana amejizolea umaarufu kupitia uchekeshaji kiasi kwamba amejipatia madili mengi katika makampuni ikiwemo kampuni ya Star Times, na kwa sasa anamiliki chaneli yake ya Ebitoke Comedy katika mtandao wa YouTube. Basi bana, Ebitoke ameweza kufanya mambo mengi sana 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 ambayo watu wengi wamekuwa wakimwiga. Tumeona ni msanii wa kwanza ambaye ametoka chimbo na kuja na kampuni ambayo haijulikani na akaweza kutake over na kila mtu akaanza kumwangalia huyu Ebitoke ni nani, Ebitoke anatokea wapi, imekuweje Ebitoke awe hivi. Na tumeona kabisa Ebitoke amekuja na issue ya kuongea kama Mhaya na kuonekana ni binti fulani mshamba ambaye anachanganya madensa. Yani bana, Ebitoke ni mtu fulani hivi ambaye ukimsikiliza kwa makini ama ukifuatilia video zake lazima ucheke sana kutokana tu na vile ambavyo ana act kwenye video zake. Ameonekana bana akikonga mashabiki sana na hivyo akawa katika nafasi hiyo ya tatu. Basi bana, sasa katika nafasi ya nne nani? Ni Black Pasi. Black Pasi bana ni mwigizaji wa vichekesho kupitia mitandao ya kijamii ambaye amekuwa na kipaji cha kitofauti kutokana na uchekeshaji wake kwa kuvaa uhusika wa kiziwi. Ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao wamekuwa wakifurahisha sana na kubadili uhusika pale inapombidi. Hivyo Black Pasi bana ndio maana akashika nafasi hiyo ya nne kutokana tu na vile ambavyo watu wengi wamekuja wamemwiga. Tumeona kina Oka and Martin wamekuwa wamemwiga Black Pasi jinsi yeye alivyokuja, lakini yeye kuonekana kama sasa hivi hafanyi vizuri sana, lakini bana usije ukaomba Black Pasi akaamua kukuchekesha wewe, lazima ucheke, lazima ucheke sana sana sana, kwa sababu balaa la Black Pasi hakuna mtu yoyote ambaye halifahamu. Sasa twende katika nafasi ya tano, nafasi ya mwisho kabisa, ambaye huyo anaitwa Katarina wa Karatu. Jina halisi bana anafahamika kama Rosemary Urio.
Ambaye almaarufu kama Katarina wa Karatu. Amekuwa pia ni mchekeshaji ambaye anavunja mbavu anapokuwa kazini, asikwambie mtu bana. Mchekeshaji huyu amekuwa akifanya poa sana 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 na aina yake ya uchekeshaji, kwani mara nyingi amekuwa akitumia mitandao ya kijamii na majukwaa. Hivyo mbali na kujizolea umaarufu, anakiri kuwa uchekeshaji umempa mafanikio makubwa katika kuendesha maisha yake. Basi mtazamaji wangu, hao ndo wasanii watano bora kabisa ambao wanachekesha kinoma noma. So kama hujafuatilia basi nenda kafuatilie uvunje mbavu zako, lakini hospitali utakwenda mwenyewe. So chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata mambo ya kijanja mengi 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 sana.